Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, leo tunakwenda kuelekeza jambo moja muhimu sana ambalo unaweza ukalifanya kama kwa mtu ambaye anamfahamu kwamba mtu huyu ana hasad. Sasa unaweza ukamsaidia kwa njia hii ambayo kwamba leo tunakwenda kuielekeza muda si mrefu. Kichwa cha habari kinasema hapo juu kwamba mtu huyu aswaliwe kama anavyoswaliwa maiti, ndio utakuwa umemtibu. Au mtu huyu aswaliwe kama anavyoswaliwa mtu aliyekufa, basi hapo utakuwa ndio umemtibu. Huyu ni mtu gani? Katika darasa za nyuma zilizopita tulikuwa tunaizungumzia hasadi, jinsi gani mtu atajikinga na kujizuia na hasadi, na nimeelekeza njia nyingi sana. Leo walillahi alhamdu, nataka nikuelekeze njia ya mwisho kabisa katika darasa hili, na leo ndio sehemu ya mwisho katika swala zima la kuzungumzia hasad. Leo ni siku ya mwisho kuizungumzia hasad. Kama wewe umesubscribe channel yetu, na maana ile darasa la kwanza ulisikiliza, la pili ulisikiliza, la tatu ulisikiliza. Leo ni sehemu ya nne na itakuwa ndio sehemu ya mwisho katika kuizungumzia hasad na jinsi gani unaweza ukajitibia hii hasad. Na hapa tunazungumzia vitu viwili, hasadi na kijicho. Hasadi na kijicho ndizo ambazo tunazungumzia. Lakini jambo la kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuweka kwa hai na kuweza kuifikia siku hii ya leo, kwani si ujanja wetu wala mapenzi yetu, haya mapenzi yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na insha Allah kila yule ambaye anapita katika chaneli yetu hii na kuangalia darasa zetu, basi Mwenyezi Mungu ampe ufahamu, Mwenyezi Mungu amzindue kwa yale ambayo tunaelekeza, basi aweze kuyachukua na aweze kuyafanyia kazi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, leo lengo letu ni kwenda kuzungumzia swala zima la kumsaidia mtu ambaye unafahamu huyu mtu ana hasad. Je, unamsaidiaje? Maana mara nyingi kumwendea kumwambia wewe una hasadi bwana hivi, mtagombana. Lakini ipo njia unaweza ukamsaidia bila mwenyewe kujielewa, mwenyewe kujijua. Sasa nataka nikufahamishe njia hiyo ya kumsaidia, alafu nikufahamishe jambo la pili, jinsi gani wewe utakwenda kujitibia ukiwa na hali hii ya hasad. Hii mara nyingi inapatikana sana sana pale mtu anaponunua kitu kipya, aidha gari, aidha mtu amenunua amejenga nyumba mpya, aidha mtu pengine labda ameoa mke mpya, aidha labda mtu kazaa mtoto, akaja mtu kumwangalia, ile kumshangaa tayari kishamuathiri, au labda mtu umejenga nyumba, kitendo cha kuiangalia tayari ameshaiathiri, au labda mtu ana kazi yake nzuri alafu akakusimulia, bwana siku hizi alhamdulillah ninafanya kazi TRA au sehemu fulani, alafu mtu akashangaa, ah, kweli? Basi inakuwa tayari ameshakuathiri na ameshakuumiza katika kazi yako hiyo. Sasa hizi vitu hivi mtu anaweza akafanya hicho kitu lakini mwenyewe hajui kama yeye ana hali kama hiyo, na hawezi kujua kama chake ni sumu. Sasa huwezi kumfuata kumwambia na wewe bwana, wewe una usuda bwana, nataka nikusaidie. Ni ngumu kumfuata kumwambia swala kama hilo. Kwa hiyo leo kuna mambo mawili nataka nikufahamishe hapa. Mambo mawili nataka nikufahamishe ili uweze kuyashika na uweze kwenda kuyafanyia kazi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie katika kuyafanyia kazi mambo hayo mawili. Kwa hiyo nisikilize kwa makini sana sana ili uondoke faida katika hilo. Lakini niwafahamishe jambo ndugu zangu, siku ya mwezi 25 Shaabani, mwezi 25 Shaabani tutakuwa na dua kubwa sana, na hii itashirikisha watu wengi sana. Hii ya nini? Hii tunakwenda kuandaa watoto yatima kwa ajili ya maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa maana siku hiyo tutakuwa na harambee kubwa sana kwa ajili ya kuchangia chakula, bi maana chakula cha daku pamoja na futari zao. Tunaanza hili mwezi 25 kwa sababu tunakuwa tayari tumebakisha siku 4 ama siku 5 kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo siku hiyo tunakusudia kufanya zoezi hilo na kufanya dua kubwa kubwa sana siku hiyo. Kwa hiyo ni kuombe, na tutakuwa live siku hiyo. Siku hiyo tutakuwa live. Narudia, siku hiyo mwezi 25 tutakuwa live katika dua hiyo. Tuendelee sasa, jinsi gani unaweza kumsaidia mtu mwenye hali na mazingira kama haya, yule ambaye amefanyiwa hasad au yule ambaye anajua huyu ana hasad, sio aliyefanyiwa, unajua huyu ana hasad, sasa naenda kumsaidia ili asiwaathiri watu wengine. Yaani unajua huyu kazi yake ni kuwafanyia watu hasadi, aidha macho yake, aidha jinsi alivyo na mtu wa hasadi hasadi. Sasa unakwenda kumsaidiaje mtu huyu ili asiwaathiri watu wengine?
Kwa sababu anafanya mwenyewe hajui kama yeye ana kitu kama hicho. Kwa hiyo unakwenda kumsaidia hali ya kuwa mwenyewe hajui. Je, unamsaidiaje? Kwa hiyo sikiliza nikuelekeze jinsi ya kumsaidia, alafu nikuelekeze sasa mtu mwenye aliyefanyiwa hasadi, mwenye hali kama hii, au wewe ambaye tushakuelezea tayari, pengine na wewe una hali kama hiyo, je, unajisaidiaje? Nimezieleza njia nyingi. Sasa leo nakupa njia ya mwisho ambayo ni nyepesi sana. Njia hii unaweza kumtafuta mtu ama mwenyewe ukafanya njia hiyo nyepesi. Nikuelekeze njia au nikuelekeze jinsi ya kumsaidia kwanza mtu huyu? Wewe nikuelekeze mtu mwenye kumsaidia mtu mwenye hasad. Ukimgundua kwamba huyu ndo ana hasadi huyu, labda huyu Ustadhi Ali ndo ana hasadi huyu, au huyu Zulfa ndo ana hasadi huyu, utachofanya utamvizia amelala, utamvizia muda ule amelala, alafu wewe msimamie kama unavyoswalia maiti, alafu elekea kibla na utasema usalli ala hadha almayit arba takbirat lillahi ta'ala Allahu akbar. Salli ala hadha almayit arba takbirat lillahi ta'ala Allahu akbar. Alafu utaswali vile vile kama unavyoswalia maiti. Ina maana kama ni mwanamme utasimama vile vile kama unavyoswalia mwanamme, na kama ni mwanamke basi utasimama vile vile kama unavyoswalia mwanamke, lakini mwenyewe asione wala asijue unafanya hivi. Kwa hiyo ukimaliza tu kutoa salamu tayari ule mtu ushamsaidia tena na hawezi tena kumdhuru mtu mwingine. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kumsaidia mtu ambaye unajua huyu ana hasadi, je, nitamsaidiaje? Basi utamsaidia katika njia kama hii, hali ya kuwa mwenyewe hajui. Kwa hiyo utamvizia kipindi kile kalala, alafu ndio utamswalia swala hii ya maiti, na ukimswalia inshallah basi anakuwa tayari ushamsaidia na hawezi tena kuwadhuru watu wengine. Sasa tuende jinsi ya tutakwenda kuelezea sasa jinsi ya njia ya mwisho ya kujisaidia kwa mtu ambaye alifanyiwa hasad, au unahisi wewe una hasad ama tayari una kijicho. Nakupa leo njia nyepesi sana, unaweza ukajisaidia hata wewe mwenyewe kwa njia hii. Utakachofanya wewe, utachukua maji kwenye ndoo ama kwenye beseni. Kwenye beseni ni nzuri zaidi. Alafu utayasomea Suratul Fatiha mara 41. Utayasomea Suratul Fatiha mara 41. Ina maana utayainamia yale maji, alafu utasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Yani ile pumzi yako wakati unasoma iangukie mle katika yale maji. Wakati unasoma pumzi yako katika maji, utayafanya hivyo mara 41. Ukishasoma mara 41, alafu yale maji nenda kayaoge tena. Kama umevaa nguo, basi nenda kayaoge vile vile na nguo zako, na wala usibadilishe nguo zako. Unaweza kaoga vile vile na nguo zako, au la basi unaweza hata ukavua nguo alafu kaoga yale maji hayakuwa hauna nguo utakavyo, lakini vizuri sana yaoge vile vile na nguo zako yale maji. Ushasomea Suratul Fatiha mara 41, unahisi kabisa mimi kwa hali yangu hii na kwa mazingira yangu haya nitakuwa nimefanyiwa hasadi, basi fanya hivyo, inakuwa umeiondosha hiyo hasad. Na ipo dua vile vile Muislamu unapopata kitu kipya, aidha umenunua gari mpya au umenunua nyumba mpya ama umenunua kitu kipya ama umeoa mke mpya, basi kuna dua maalum Muislamu anaweza akaisoma dua hiyo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkinge, Mwenyezi Mungu amkinge na khairi na shari hiyo, na atasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jibrtaha alayya wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jiblataha alayya. Jablataha alayya. Ya mtu huyu anaweza akaomba dua hii kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaomba Mwenyezi Mungu kwa kheri ya chombo hiki na kheri iliyonayo chombo hiki, na kama ni mwanamke basi kwa kheri ya mwanamke huyu na kheri aliyonayo mwanamke huyu, ama kwa kheri ya nyumba hii na kwa kheri aliyonayo nyumba hii. Kwa hiyo unaweza ukaomba dua kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na shari za mahasidi na ikinge chombo chako na nini. Kwa hiyo hii ndio njia rahisi ya kumsaidia mtu ambaye mwenye hasadi na mwenye mazingira na hali kama hizo ambazo tumezieleza. Inshallah tukutane katika darasa lingine lijalo la adhkar na dua, na niwaombe wale ambao wanapita katika darasa zetu bado hawaja subscribe, wa subscribe ili waweze kupata faida hizi mbalimbali na mada mbalimbali ambazo kwamba tutazileta kila wakati na kila muda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.